Atakayoyoma na si hai msituni, apite akisimama shinani na mitiwani. Haridhiki kwa mtama na maji ya kikombeni. Ndege kuishi tunduni, ni nguvu amezidiwa. Ndege mwema wa heshima, mwema mno kugani. Tundu huliona chama, japo liwe la thamani. Huporomosha yao hekima, na kufanya faraghani. Ndege kuishi tunduni, ni nguvu amezidiwa. Ndege mpambe kwa zari, na lulu na marijani. Upambe yake suduri, kwa almasi kidani. Tunduni atahajiri, ili awe huriani. Ndege kuishi tunduni, ni nguvu amezidiwa. Ndege mwema wa busara, haitoshi kifunguni. Baiti zangu ni haba, nakonea kituoni. Ndege huficha mahaba, kama yumo kifungoni. Hali ndege akashaba, kwani yumo adhabuni. Ndege kuishi tunduni, ni nguvu amezidiwa. Lipe shairi anwani mwafaka, kisha fumbua maana ya ndege anayerejelewa. Shairi hili la mkondo gani? Eleza muundo wa ubeti wa nne. Fafanua uhuru aliotumia mshairi. Andika ubeti wa tatu kwa lugha ya nathari. Jadili dhamira ya mshairi, kisha fafanua maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumiwa. Kuna lahuni na kuna baiti. Utafanya hiyo kazi peke yako.